Waambieni wamalize tofauti zao. Msipoteze muda kushughulika na magomvi, yatatugawa chama, yatatupotezea muda.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwamba wazazi hatutengi muda wa kutosha kukaa na watoto. Wazazi wengi mko bize mashambani, wale wajasiriamali wako bize na vitumbua na mihogo, watoto wanajilea wenyewe. Mama sasa hivi wakina mama mmekuwa bize, hamuangalii watoto. Watoto wanafanyiwa ukatili, unakuja kujua baada ya mwaka. Na hili ni tatizo la kitaifa. Nataka nitoe rai kwa wazazi, tuongeze jitihada za kuwalinda watoto, tuongeze jitihada za malezi ya watoto. Lazima mpate muda wa kuzungumza na watoto na kufuatilia maendeleo yao. Hapa katikati wameibuka vijana wa shamba, wajinga, hawajiamini na ambao wanafikiri tamaa zao za kimwili wanaweza kuzimaliza kwa kubaka watoto wetu. Na hii inatokana na nini? Zamani wazazi walikuwa wanalea vizuri sana. Kikosea nyumbani bakora. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume lazima ufanye kazi. Lazima ufagie nyumba. Lazima mdeki, lazima muoshe vyombo. Sasa hivi wazazi mmebadilika, mmekuwa .com. Hamtaki watoto wafanye kazi. Mtoto akiguswa na jirani kwa sababu ya utovu wa nidhamu, mama anafunga kibwebwe. Mwanangu, utumbo unacheza, mimi nimemzaa kwa uchungu. Kwa hiyo sasa jirani akimwona mtoto anajiingiza kwenye kuvuta bangi, hamgusi, kwa sababu akimgusa mama yake atakuja juu. Uongo kweli? Katoto kametoka shule, kamesimama na lifataki kwenye vichochoro, mzazi wa jirani hasemi. Akisema baba mtoto atakuja juu, kwa nini umempiga mwanangu? Taratibu taratibu jamii inaharibika. Niwaombe sana wazazi, turudi katika malezi ya asili ya watoto wetu. Mnawalea watoto wa kiume hawafanyi kazi, hawaendi shamba, hawasafishi nyumba, hawachoti maji. Matokeo yake wakiwa wakubwa wanafikiria kutafuta mashangazi wa kuwalea badala ya wao kuoa ili wakalee familia. Hii ni hatari. Eti kijana anatafuta yeye akalelewe, lakini yanaanza kwenye familia. Sijui sasa hivi kina mama wa mwenyekiti wametoa wapi uchungu? Mwanangu, tumbo la uzazi linauma. Haya mambo mmetoa wapi kina mama? Mtoto akikosea acha arekebishwe. Sisi hapa, mimi kwa mfano, mimi aliyonifundisha kupika ni baba yangu. Baba yangu alikuwa askari. Askari hawa wanapika, wanafanya kila kitu wale. Kupika, kudeki, kuosha vyombo, kufua, kazi zote. Leo hii tuna vijana hawawezi kufanya chochote. Hata ukimpa 50,000 aanze mtaji wa kununua machungwa na nini, anasema hii ndogo, mimi nataka milioni 5. Hii 50,000 nitafanya nini? Ukimpa binti wa kike 50,000, baada ya mwezi mmoja ameshaanzisha mradi, ameanza kitu, anauza matunda, anauza ndizi. Leo watoto wa Jambo moja, ukiwa na mfanyakazi wa ndani, unaposema watoto wangu wasiguse kazi, acha afanye mfanyakazi wa ndani, unayemjenga na kumwandaa kimaisha sio mtoto wako, ni mfanyakazi wa ndani. Bila kujua unamfundisha mfanyakazi wa ndani kupika, alivyokuwa hajui kuvipika unamfundisha. Bila kujua unamfundisha uvumilivu. Bila kujua unamfundisha kuchapa kazi. Bila kujua unamfundisha kuosha vyombo vizuri, kudeki vizuri. Unamlea yule, anakuwa mtoto mzuri. Yule wa kwako ndio anakuwa bomu. Wewe unajua ndio unamlea. Mwanangu sitaki aguse hiki, mtoto wangu mimi ndio maana nimeleta mfanyakazi wa ndani. Asifanye kazi. Unayemlea vizuri ni yule mfanyakazi. Na akitoka pale akipata mji wake yule binti atakuwa mke mzuri kabisa. Wale watoto wenu ndio wale makucha marefu mpaka huko. Unakutana nao eti mtu anakula ugali hivi. Hivi wewe umewahi kuona binadamu anakata ugali kucha ndefu mpaka huko? Ndio hao unaowalea. Mume akivumilia mwaka wa kwanza, miezi 6 mingine anasema hichi kimeo hiki. Sasa wewe kucha ziko mpaka huko, hata kuoga unaoga. Unapikaje? Mtu anafua hivi. Unafuaje? Nazungumza jambo hili la malezi kama mzazi, na kwa sababu ni jambo ambalo lipo katika jumuiya yetu ya wazazi kama sehemu ya malezi. Hii ni wito kwa jamii yote, tulee watoto wetu vizuri, tuwaandae kukabiliana na mazingira magumu na mazingira mepesi. Baba wa Taifa alikuwa na msemo anasema self reliance, ujamaa na kujitegemea. Kujitegemea sio kufanya tu biashara, hata kuwa na uwezo wa kufagia unapoishi, kudeki unapoishi, kulima shamba lako robo eka, ukapanda mahindi, ukala, ukapika, huko ni kujitegemea. Huko ndio kujitegemea. Lakini kusubiri shangazi apite akwambie mtoto njoo, kijana wewe njoo, kaa nikuwekee king'amuzi, kazi yako unanyosha miguu na angalia king'amuzi, yule ndio akakutafutie, huko ni kuwa tegemezi. Nawaomba sana wazazi, swala la malezi tulipe kipaumbele.